Mambo.
Poa sana.
Unauza melon?
Yes.
Unauza aje?
Ni 10 bob tu.
Oh, nipatie moja.
Moja.
Eh.
Haya. Ka. Na hii ni ya leo.
Naisikia.
Yes. He, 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 he. Hizi pesa zako ni mingi, sina change.
Mm?
Eh, ndio nimefungua job.
Una change ya chwani?
Sina. Wewe ndio nimefungua job saa hii, wewe ndio customer wa kwanza.
Oh.
Eh, si uniangalilie hapa nikutafutie change yake.
Acha nikuangalilie.
Dakika 2.
Sawa sawa.
Sawa. Muuzaji, naomba change ya 50 bob.
Someone connecting. You are deceiving.
Oh my God.
Mchezo wa tauni, mchezo wa tauni.
Mimi kama Professor Beja the Professor, I came up with a discovery, a very new discovery. Chakula ya Bluetooth. Na tumefungua hoteli, Bluetooth Hotel, where you stay connected. Na hiyo hoteli, yes.
Mbona ulikame up na hii idea?
I came up with this idea because one, it saves time. Hauhitaji kuingia kwa hoteli ukae chini ugoje. Hoteli yetu unaingia, you connect you to Bluetooth, unashiba na unaenda nyumbani. Point number two, the reason is I came up with this idea. It is economical friendly. Kwa nini? Haichafui vyombo, haichafui mazingira na hoteli yetu ni safi. Yes.
Na kama mtu ako mbali?
Kama uko mbali ama for example umekuja kwa hoteli yetu na uko na haraka, tunakufungia take away, whereby tunakutumia chakula yetu na senda na unaenda nyumbani unakulia huko. Na kama uko mbali, tunakutumia chakula yetu via WhatsApp ikiwa document, unaenda kwa cyber una print, unakula, unashiba. Yes.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Beja the Professor.
Profesa, hiyo idea yako ni mzuri.
Yes.
Lakini huku sidhani kama itawaka. Naomba ujaribu kwingine na huko.
Haiwezi. Haiwezi waka.
Haiwezi waka huku.
Hiyo ndio shida ya society. Innovation tuko nayo lakini society appreciate.
Ama jamaa tujitoe ama?
Si ndio?
Oh, juu ya masaa.
Eh. Sasa tutachekiana bro.
Eh.
Nimeshukuru sana mazee.
Mm.
Chonjo.
Lakini ningepata kajuisi ingeua.
Sawa.
Kabonga.
Ai bro. Kwani unafunga keja na tuko ndani?
Na next time unatuambia tusikule.
Le monde part en couille. Non.
Unaona kwa bei mali zote ziko hapa huwezi fika bei, lakini unaweza fika bei. Wewe nakuaminia.
Kwani ni how much?
Ili 4500.
Ai, mimi sikii niko na so moja.
Leta pesa.
Can it happen? Now that is a miracle.
Ai. Abuto hapo so nirudishie change.
Hii ni dhao hii.
Eh.
Acha nikuangalie change hapa niko na.
Sawa sawa. Hii sikii mimi yenyewe wallahi. God.
Ai, Jagu. Jaketi yangu yenye niliacha hapa iko wapi?
Ilikuwa tu hapa juu.
Si ndio hii? Wewe.
Eh?
Mbona unaenda wapi na jaketi yangu?
Kuna jamaa ameniuzia hapa na kaenda kunitafutia change huku.
Wewe. Na ndio hebu ona hii ID ni yako hii.
Gani? Eh? Gani?
Taruta.
Kuna jamaa amekuwa hapa na wewe nani?
Wewe kama unataka kununua nunua hizi. Ah, ni mwizi.
Nanunua na nimenunua na ameniendea change.
Wacha wizi. Wewe. Wacha wizi. Wazira, Kang'ethe, ukai.
Wewe nani mnanifanyia hivyo?
Wewe wewe. Oka, oka.
Mtanyorosha hivyo kwa zaradi nyinyi nimewaambia hivyo.
Kwa nini? Nini baya huku?
Ah, hizi yani. Wewe, hata 500.
Mbona mnapiga kelele hapa?
Hata 500 niki ya 500.
Mali ndio imeingia, mali safi.
Ya hii Bro.
Yeah, ona mzigo. Kamera kamera. Chagua mzigo hapo.
Okay.
Hizi nguo mnaniuzia nguo zimevaliwa bana.
Ati?
Hata zinanuka kuvaliwa bana. Hizi hata inakunuka.
Wewe ndio ulikuwa umevaa. Toka hapa enda huko Gomeno.
Ira ko.
Wewe funda.
Ah, orera. Ah, kwa wolo kiria wewe ya.
Na utoke hapo wewe. Ona hizi zikiweza pata hanga una hanga huku juu. Ah, karibu customer. Mali ndio imeingia.
Yako.
Salama sana, nawasaidia aje?
Kwa majina naitwa na Hassan Gadhiaka.
Ehe.
Naitwa Jeffrey Kang'ong'a.
Tunafanya kazi na Simama na Watoto Foundation.
Hawa watoto wenye hawana wazazi.
Watoto wa Children's Home.
Oh.
Sasa tunaenda tukiokota kile kitu yenye uko nayo yenye inaweza saidia.
Ah, that's very nice.
Hata kama ni pesa, maombi.
Ehe.
Na utabarikiwa sana.
Oh. Ah, that's nice. Unajua mimi nasemanga aje? People should embrace the art of giving. Unaona, nikiwa na unga na wewe uko njaa, si vizuri niache ukilala njaa, si ndio?
Ni kama venye unapata umevaa nguo mingi kama saa hii na kuna mtu ako mahali hana nguo.
Basi. Na hata maandiko inasema tugawane na wenye hawana.
Itakuwa baraka.
Wacha niwalete. Niko hapa.
Rudisha hizo, asante.
Hizo asanti.
Haina shida. Hizi hata nitachoma.
Ah, ubarikiwe.
Amen.
Ah.
Hizi wacha nikachome hizi.
Ah.
Nyinyi. Kumbe biashara ilikuwa hii, iko hii.
Nikujaribu tu, unajua sasa hakuna kazi sasa.
Na hatujapiga mtu, hatujapiga.
Na hatujaua.
Haya, nyinyi fanyeni kazi basi.
Ni akili.
Karibu sasa.
Lakini karibu customer.
Ah, sawa.
Kuna zingine mpya. Ah, tuangalia na alikuwa na nguo mzee.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non. Ça dit,
Sasa mimi kama profesa nikaa hivi chini, I came up with a discovery, a very new discovery, kamera ya macho. Hii kamera ukiweka hivi kwa macho yako inaweza kurekodi kila kitu. Eh? Alafu hapa nyuma nakuongezea memory card. Ya nini? Macho ikirekod, memory card inafanya nini? Ina record.
Ina record.
Hizi vitu unaweza enda hata kwa cyber unatolewa video yako ya siku, unaona siku yako imekuwa namna gani. Hiyo kitu itasaidia nchi ama itasaidia? Itasaidia, si ndio? Na hiyo haya, hiyo kamera nimeidiscover iko hapa ndani ya hivi. Hii ukiangalia vizuri unaona inakaa nini?
Kuna swali mtu
Muzi.
Yes.
Hii si ni pilipili na inakuanga kali.
Bas, huyo ameshika, mpigieni makofi. Hiyo kamera ni kali kama pilipili. That's why iko ndani ya pilipili. Hiyo mbegu na kuweka hapa kwa jicho inaanza kurekodi kila kitu. Unaona? Yes.
Na tutajuaje inafanya kazi?
Oh, mnataka kujua kama inafanya kazi? For example kama saa hii, hebu funga macho. Ah, fungua. Haya, wakati uliokuwa umefunga macho, uliona nini? Giza. Giza, si ndio? Ungekuwa na kamera ungeona kitu. Ni kwa sababu hamna kamera ndio maana hakuna kitu mmeona. Mnaona tu giza. Yes, na hizi kamera ni very affordable, unaweza wauzia.
Ngapi sasa hiyo ni ngapi hiyo?
Kamera moja ni tunaweka na 1000 installation. Hiyo. Hii kamera iko ndani ya pilipili.
Pilipili ya 5 bob.
Wewe. Stop carrying us baby. Wewe anatubeba utoto huyu.
Ah, hiyo ndio shida ya society. Innovation tuko nao lakini society appreciate.
Kuna nywele mingi na una akili.
Sasa mimi niko naona hii biashara yetu ya watermelon, tujaribu tunaweza ipeleka the next level.
Ba, sasa hii umeweza kuongea.
Kwanza tushike market, tushike ground vizuri.
Unajua last time ni wewe ulichangia tukamaliza stock.
Wewe ndio ulichangia, ulisema tunafunikia baraka. Alafu sasa juu ulisema tunafunikia baraka, tusiweke open ndio hata mtu akipita huko anaziona.
Bas, Sasa idea kama hizo ulikuwa umelalia za nini?
Unaona zikiwa hivyo. Alafu sasa tugawane, wewe angalia hii side na mimi niangalie hii side yangu.
Bas, sasa hii umeweza kuongea.
Kwani pia unajua hiyo?
Ah, ama tukule tu juu sasa.
Mimi naona hatuko ready for business leo.
Ah.
Acha tuanze hii kesho officially.
Bas, Lakini kesho tukue serious.
Sasa tukule zote.
Unajua kuna haja ya kuanzisha kitu yenye uko ready. Na utaweza.
Unafaa kuwa ready for business. Ah, hii ni experience.
Hata tumesoma kitu. Kitu kigeni. Unajua ni vizuri kujikubali.